Jua hii kanisa nilikuwa chini sana na nilikuwa mlevi sana, Apostle.
Ukikuja ulikuwa mlevi?
Nilijua hii kanisa nilikuwa mlevi sana.
Ukijua hii kanisa. Aha.
Sasa sikuwa na transport ya kukuja huku na nikakupata 1500, nikasikia kwa TV huko wanasema ukitumana na wanakutumanishia maji.
Yes.
Sasa tena kuna neno ulikuwa unasema ati distance is not a barrier.
Yes.
Sasa nikatumana maji ikakuja, nikapiga chupa moja touch nikiwa tu nyumbani.
Ukapiga touch.
Yeah.
Sema nikapiga chupa moja touch. Endelea.
Kuanzia hapo mpaka saa hizi sijakuza pombe. Alafu
Kutoka siku hiyo ulipiga hiyo chupa ya maji touch, hujakunywa pombe.
na niko nyumbani tu, sikukuja huku vile unakuwa nashuhudia.
Ngoja, uliponea ukiwa nyumbani.
Nyumbani tu. Sikukuja huku.
Jamani, simpigie Yesu makofi. Imani hiyo imetosha. Yaani wewe ulikunywa tu kwa imani.
Nikiwa nyumbani sikukuja huku.
Nyumbani ni wapi?
Alafu muujiza ya pili nyumbani Trans Nzoia,
Nyumbani ni wapi? Trans Nzoia.
mimi ndio mile wa mahindi.
Wewe ni yule wa mahindi. Wewe ni yule uliletea gunia ya mahindi.
Mimi ni
Haya ya ya ya. Hebu nikusalimie. Yaani kulikuwa namna hiyo mzee.
ulikuwa tu hivyo, Apostle.
Ukakunywa tu touch.
Atachi nyumbani tu kuisha.
Pombe ikaisha. Ukaanza kulima.
Sasa mahindi sasa ndio ukaona ikapatikana.
Inua mkono sema naombea mwingine pombe iishe. Apostle apate mahindi.
Alafu
Unajua ni vizuri uombee mtu naone kafaida. Si kuombea mtu ni kama ni tasa. Unaombea mtu anafanikiwa anajificha. Inua mkono juu sema nikifanikiwa leo, nikirudi Sunday nitakuja na muujiza. Aha.
muujiza ya pili, Apostle, hata vile ulikuwa mlimani nilijiconnect nikakwambia mtoto yangu mama yake alikuja akamuiba, alikuwa shule, nikupee report.
Yes, yes. Nakumbuka, yes.
Sasa hiyo ndio wakati nilikuja na mahindi.
Yes.
Kumbe Apostle vile umesema ati niliona ukiongea siku nyingine ati there is no, kama hakuna input na inlet
Lazima kuwe na output na input.
na inlet. Sasa nikabebana na mahindi hiyo na kuku nikakuja. Na kwanza huruma ilinishika nikiwaona mkiwa mkulimani, nikasema hao watu sasa wako wanakula nini huko kwa kazi vile mlikuwa mnajenga.
Yes. Yes. Yeah.
Sasa nikasema mpaka nibebe hii mahindi nipeleke hao watu kwa sababu Apostle anajenga church huko.
Yes.
Nikabebana nayo nikakuja. Na tayari nilikuwa nimekupea ripoti ya kuwa mama ameiba mtoto shule na mimi niko namlipia shule na ni shule ya garden.
Mama ulikuwa umeniambia mama ameiba mtoto.
Nikakuja. Vile nilitoka hapa nikajiconnect tena, ukanipigia simu, hata ukusema mambo mengi, ukaniambia tu Frederick mtoto yake ataku tena, hukuongeza maneno mengi.
Yes. Atakuja.
Sasa kwa sababu ninakuamini, muujiza ya kwanza ilikuwa imetendeka ya pombe, nikasema wacha niendelee na shughuli zangu.
Yes. Inua mkono juu sema kwa sababu ya kwanza ilikuwa imetendeka. Unajua mimi am very funny. Mimi naweza kukwambia nitakupigia simu. Nikupigie ukidhani naongea mambo mengi. Bwana afunge mdomo yangu. Aniambie mwambie ako sawa. Kwisha. Na nikikwambia hivyo uamini inatendeka tu. Aha.
Sasa nikasema kama pombe niliwacha.
Yes.
Sasa vile Apostle amesema, sasa unajua nikaanza sasa kukuamini sasa.
Yes.
Sababu pombe niliwaachia tu nyumbani, mimi sikukuja hapa.
Yes.
Sasa nikasema kama niliwacha pombe, mtoto ndiye atakosa kukuja.
Aha.
Uliniambia Frederick, nikaitika, ukasema mtoto yake atakuja.
Aha.
Apostle bila kudanganya, mtoto mwenyewe alikuja tu kwa miguu.
Mtoto mwenyewe.
Na hiyo siku sikufungua simu.
Aha.
Akaniambia dadi, nimekujaribu kwa simu haupatikani.
Aha.
Ati nimekuja tu miguu. Akaniambia sasa alifika tu karibu ndiye akatumia boda, yani kalipa 50. Lakini alikanyaga mwendo mrefu sana.
Amen.
Hata mtoto mwenyewe nimekuja na yeye.
Umekuja na hapa?
Anaitwa Basil.
Basi hebu kuja. Kuja mtoto.
Amesema ameenda kwa Sunday school.
Oh, ameenda Sunday school kule. Sasa alikuja uko naye sasa.
Niko na yeye, hata nimempeleka shule, anaendelea hata sasa. Yeye ndiye alinipea pressure akasema tukuje tukuone, hata amekubebea yako zawadi. Hata tena mimi nami sijakuja bure. Leo siwezi bebana na mahindi sababu sio ninafika kwa hii nini lift.
Yes. Yes.
Nakutana lift imeharibika, nikasema yani mkosi gani? Na nikakumbuka siku nyingine ulisema usikosenge ka kitu kwa mfuko.
Yes. So umeniletea kakitu.
Nikatafuta mtu hapo nikamwambia bwana kupandisha hii mahindi mpaka juu, akasema 100. Nikamwambia hapana bwana, kula 50. Akakaa sana tu, nikasema Pastor mwingine akakuja, sijui alikuwa huyo, akasema bwana mpe tu. Na nikakumbuka, unajua kuna mambo yenye wewe unahubiri janitoka kwa kichwa, akaniambia usikosenge ka kitu kwa mfuko, kwa mfuko hapa.
Usikosange kakitu. Mungu anaangalianga mtu ako na kakitu. Tell your neighbor usikosange. Asante. So umeniletea kasawadi.
Nimekuja nayo, lakini sasa tutakuja tukiwa na huyo kijana mwenye hata kwa sababu huyo kijana ndiye alifanya nikajua hapa, sababu tulifungua channel tatu, akasema, nikamuuliza hii na hii na hii, akachagua hii.
Saa ya kupanda madhabahu. Oh, kijana ndiye alifanya ujue hii TV.
Akachagua ndio nijue hii TV. Na tena wakamuiba, nikasema majaribu gani tena wamemtoa shule.
Lakini amerudi.
Amerudi ako area.
Mungu akubariki mzee. Pigia huyu mzee makofi mazuri.